Familia moja ya Kisauni, kaunti ya Mombasa, inalilia haki ya binti yao wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 13 ambaye analea mimba ya wiki 34. Msichana huyo anadaiwa kupachikwa mimba na jirani yake ambaye hadi sasa hajachukuliwa hatua yoyote. Kisa hicho kinaibuka wakati NTV imefahamishwa kuwa kuna visa 10 zaidi vya mimba za mapema katika eneo hilo na kuna wasiwasi kwamba wakati huu watoto wako nyumbani kujikinga virusi vya COVID-19. Mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Kijijini humo tulikutana na msichana huyu tunayempa jina Maria, japo si jina lake halisi, akiwa katika pilkapilka zake za kila siku, hali yake ya ujauzito ikiwa wazi. Tuliarifiwa kwamba anatarajiwa kujifungua takriban wiki 3 zijazo. Inadaiwa alitungwa mimba na jirani yake ambaye alikuwa amemdhulumu kila mara alipomfumania akichota maji.
Aliniambia ananipenda na wala hakuna msichana yote mwenye uko na yeye, msichana mwenye atakuwa naye ni mimi peke yangu.
Hayo ni ya Septemba mwaka jana, na ilikuwa siku ya kwanza kutendewa uhayawani huo, na anadai mshukiwa alizidi kuchovya chovya kila mara alipomnyemelea akiteka maji. Aliamua kuficha kadhia hii kwa wazazi wake akihofia kufukuzwa nyumbani, lakini kadri siku zilizidi kusonga, mimba nayo ni ishara isiyofichika.
Tukawa tumefunga shule, nikaja kumwambia mimi sijihisi vizuri, ni kama uko na ujauzito. Akaniambia kwa sasa mimi sitaki mgogoro na wazazi wako, kwa hiyo nenda utoe ujauzito. Sikutaka kwenda utoa wala sikutaka kumwambia wazazi wangu, kwa sababu ningeambia wazazi wangu mimi hata mimi au mamangu hatungekuwa tuko hapa.
Sasa nikachukua mafuta na kumrangaranga hiyo tumbo, nikaona kitu, basi kitu kimesimama kwa tumbo. Sasa nikajiuliza, mwanangu, kila ambacho nakuuliza wewe unasema uko sawa, hii iko sawa kweli?
Kulingana na mwalimu mmoja kutoka shule ya msingi ya Utange ambaye pia anashughulikia masuala ya watoto, visa hivi vimekithiri na kuna hofu vitazidi wakati huu wanafunzi wako nyumbani kwa muda mrefu.
I have about 10. Yeah, some are already in courts and some are yet to go to courts.
Inasemekana mshukiwa mkuu wa kuitunga mimba hii angali huru.
Tena akaniambia wewe tunaweza achana kwa sababu sasa sioni haja ya kuwa na wewe tena.
Baba anakiri bintiye amemwandikia barua kuomba radhi kwa hali hiyo. Kwenye barua alisema, nawaomba msamaha wazazi wangu ili mkaweze kunisamehe na kunipa radhi au hata baraka, mkaweze kunirudisha shuleni nikaendelee na masomo yangu, na ninawaahidi kuwa nitazingatia masomo yangu hadi nikamalize.
Sasa nimepata pigo kubwa sana kwa sababu sasa sijui kama taanzia wapi. Sasa kila siku sasa mimi lazima sitafute pesa mtoto sasa apelekwe kliniki.
Wazazi wake Maria wanakiri kuwa wamemsamehe binti yao baada ya toba, ila sharti mkondo wa sheria ufuatwe dhidi ya mshukiwa ili kuzuia uhayawani huu katika jamii.
Ameniweka hali ya shida ule kijana ni jirani tu. Kwa sasa ninaomba pia usalama baina mimi na yeye, tutaishi vipi? Ambapo sasa akitoka tunaonana. Najua roho ya uzazi ni ngumu.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.